Ni yule ambaye ana jinsia zile mbili. Hakuna khiari kwa sababu anaweza kumtumia yani usiku akigoma yeye, ndio maana yake haijulikani kipi kina nguvu zaidi. Siku ndo mkeo sasa, na sasa bwana, sikiliza, mimi leo zamu yako inakuwaje? Alkhiyaru fi fasli nikahi wa raddi bil aib. Kwenye kinachofuata tutasoma khiari ya kuvunja ndoa, khiari ya kuvunja ndoa kwa sababu ya kasoro zilizopo. Nini maana ya khiari? Kama kutapita ndoa ikawa sahihi, imetekeleza sharti zake na nguzo zake, kisha ikadhihiri kasoro kwa wale wenye kuoana wawili mmojawapo, au kwa mmoja ya wale wawili, inafaa kwa mwenye kuoana mmojawapo ambaye atadhurika kwa kasoro zile, ahitaji atoe ombi la kuvunjwa kwa ndoa hiyo, na sio asivunje yeye holela, atoe ombi la kuvunja ndoa hilo. Sawa. Apeleke wapi ombi hilo? Amama alkadhi, kwa kadhi. Ndio ishafungishwa na wazazi huko na ishapita, lakini ikitakiwa kuvunjwa ndoa hiyo, wazazi hawahusiki, nyinyi mlioana wawili pia hamuhusiki. Sawa. Anayehusika sasa ni kadhi au kiongozi wa dini, ndio apelekewe ndoa hiyo, iliandikwe ombi la kutaka kuvunjwa ndoa na kueleza kasoro zilizopo ndani ya ndoa hiyo kwa huyo mwenza wako ambaye unataka yeye ndoa yenu na yeye ivunjike. Kadhi atawaita na kuthibitisha kasoro hizi. Kasoro hizi kadhi akithibitisha kweli zipo, kadhi atatoa amri ya ile ndoa sasa ivunjwe. Sawasawa kasoro ile ilitokea baada ya kuingiliwa au kabla ya kuingiliwa. Tokea kasoro ambazo zitaelezwa hapo mbele. Aibu ambazo ndoa husababishwa kutolewa ombi la kuvunjwa, si lazima kuvunjwa, bali ni ombi, utatoa ombi wewe ya kuvunjwa, na akitoa ombi la kuvunjwa lazima ivunjwe. Idha dhaharat fi zawji, pindi yakidhihiri kwenye ndoa hiyo yale ambayo yuthbitu lizauja tabia alfasakh hiya aljunun wa in kana mutakatia, ikidhihirika mwanamke yule ni mwendawazimu, hata kama wazimu wake ni wa kukatika katika, lakini siku ya kumwozesha ukutangaza aibu, wewe bwana anakuja kuoa binti yangu, lakini binti yangu ni mwendawazimu, ndio ugonjwa wake unamwingia, au naenda sehemu kuoa, amtoi maelezo kwamba huyu kijana wetu anakuja kuoa kwenu, lakini mwendawazimu. Wakati mwingine anakuwa mzima, wakati mwingine anakuwa ule uchizi unafanyaje, unapanda. Amkutoa taarifa mapema, akagundua baada ya ndoa, sawa. Lakini kama alipewa taarifa, hana nafasi hii ya kuvunja ndoa tena, hiyo ya kwake hiyo, atoe talaka tu, sio kuvunja ndoa tena. Mnaelewa tofauti hapo? Jambo la pili, aljudham, ukoma, sawa. Wa huwa Ala yahmuru minha aludhu thumma yaswudu thumma yatanathar. Nao ni ugonjwa ambao vidole vinapata, viungo vinapata rangi ya nyekundu, alafu vinakuwa nyeusi, alafu vinakatika. Kwa hiyo koma we, na taarifa ya jidhamu ndio hiyo. Mara nyingi inakuwa katika ncha za vidole. Hilo jambo lingine pia unaweza kuandika ombi kwa kadhi la kutaka ndoa hii ivunjwe kwa kasoro hizo. Mtu anaukoma kasoro, ndio. Leo unaweza kuongezea mtu ana ukimwi, kumwambia mapema akajulikana kama huyu ana ukimwi au la, ndio. Au mtu ana maradhi ya kuambukiza, ndio, ambayo anayo, au maradhi yale inawezekana ya kurithisha. Mtu ana maradhi ya kurithisha, yani manake utapata watoto wagonjwa tu kila siku, ndio. Lakini ukuambiwa mapema kama kuna ugonjwa wa kurithi, kwamba kuna magonjwa mengine yanarithishwa, mtu anarithi yale magonjwa yanahama. Kwa hiyo inawezekana ukaoa mwanamke huyo, ndio watoto wako wakawa wanarithi yale magonjwa, au mwanamke kaolewa kwa mume huyu ana magonjwa ya kurithisha, ndio. Kwa hiyo watoto hao watakuwa na rithi magonjwa, nyumba itakuwa ikaliki, kila siku mnauguza, ndio. Kuna raha tena, kuna rahatul bal. Kwa hiyo sababu nyingine magonjwa yale ya kurithisha au magonjwa ya kuambukiza ambayo ni daima hayaponi, sawa. Lakini kwa sharti kama hukupata taarifa zile mapema. Lakini kama taarifa umepata mapema ukasema mimi hivyo hivyo, ndio si umetaka bwana, hiyo haina shida. Sababu ya hiyo ilikuwa ni sababu ya tatu. Sababu ya nne, albarasi, mtu kuwa na ugonjwa wa mabaranga, ule weupe weupe ule mabaka mabaka kwenye mwili wa mtu kama mapunye, sampuli ya mapunye, sawa. Pia anaweza kuachwa, unaweza kuomba ile kuvunjika ndoa. Kaoa mwanamke, ukirudi nyumbani kugundua mwili mzima na una hiyo mabaranga, sawa. Au mwanamume ana mabaranga tena mwili mzima, umebambikiwa, ndio ndoa hii unaiandikia kwa kadhi kutaka ivunjwe, na kadhi atathibitisha kama kuna kasoro hizo. Kazi ya kadhi ni kupitisha, anaivunja, anatoa amri, hii ndoa inavunjwa kwa sasa hivi, sawa. Aljadbu wa huwa qat'u jamii dhakari, mwanamume kaolewa lakini dhakari imekatika, kaoa lakini dhakari imekatika, ndio hana dhakari yenyewe. Wewe mwanamke wa nini? Okay. Mwanamume sawa. Aljadbu, jadbu, jim dali be, ile jadbu ya ukame, manake huyu mkame hakuna mazazi hapa, wa nini sasa nakaa na mke? Ndio pia anarejeshwa ndoa yake, inaruhusiwa kwenda kufanya kuomba kuvunjwa kwa ndoa, kufanya khiari. Ni khiari kwako, unaweza kubaki naye au kaenda kuachana naye, kakatwa dhakari au kakatwa hizo peke mbili hana, basi ndoa hiyo inarejeshwa, hata kama imetokea kukatwa, kakatwa wakati yuko kwenye maisha. Yani ndio mwanamke ashaoana na mwanamume, wamekaa wana siku 5, 6, 7, 8, 9, miaka miwili mitatu mbele, ikatokea dharura yoyote ile, kaambia bwana, huyu usalama wake, huu mzigo tutoe. Mzigo ukitoka, basi mwanamke ana hiari sasa, ima kubaki kwenye ndoa hiyo, aidha afanyaje, aidha aondoke zake. Sawa. Jambo la sita ambalo mwanamume anarejeshwa, sawa, alaana tu, sawa, mwanamume kukosa nguvu za kiume, alaana tu, pia ndoa hiyo inafanyaje? Haivunjiki, Mwanamke anaomba ndoa ivunjwe, ni khiari, akiamua kuendelea kubaki achabaki, akitaka kuondoka anaruhusiwa aondoke. Lakini hiyo sio jukumu lenu wazazi. Sasa hiyo ni jukumu la viongozi wa dini, makadhi, kama kuna kadhi, imamu, mashehe ndo watasimamia hiyo. Sio wazazi mnakabana kama hivi basi ndoa tunaiua. Mkiua nyinyi ndoa, hiyo ndoa haijakufa. Naelewa vizuri eh? Hilo ni jukumu la viongozi wa dini. Huwa tunachukua mamlaka haya, mamlaka hayatuhusu. Sasha Damali hayatuhusu, lazima tuyarifaa. Sawa eh? Msimalize wazee, bwana mume wangu mimi nataka nioa, kumbe afanye kazi bwana nani, wazee mkakaa. Hii sio aibu, lisende mbali jambo hili, tumalizia hapa. Hiyo ndoa haijakufa, imeng'ang'ania. Sawa eh? Ili ife lazima ipelekwe kwa viongozi wa dini. Kuna mambo tunafanya chini kwa chini eh? Si sahihi, hayako sawa, lazima yainuliwe. Sawa eh? Jambo la sita, arriddatu anil islami waliyadh billah, kuritadi mtu akaacha Uislamu, na Mungu atulinde na hilo. Sawa, hiyo ndiyo haki ya kufanyaje, ya kuvunjwa ndoa kwa upande wa mwanamume. Ima kuna haki ya kuvunjwa ndoa kwa upande wa mwanamke pia. Aljunun inafanana na mwanamume kule. Aljudham, ukoma kama mwanamume kule. Albasu, mabaranga hayo, mwanamke anaongeza anayo jingine. Arrataku, sawa. Rataku ni nini? Ni kuziba ile sehemu ya kufanyia tendo la ndoa ikawa imezibwa na nyama ya mwanamke. Mwanamke huyo pia anarejeshwa kwao, kwa sababu hana jambo tena. Alafu alkarnu, sababu ya tano eh? Mwanamke huyo akiwa na karnu pia anarejeshwa, ni khiari kurejeshwa. Karni manake ni sehemu yake ile ya kufanyia tendo la ndoa, ya kufanya jimaa yenyewe ikawa imezibwa kwa mfupa, pia huyo ni khiari kumrejesha au kubaki naye. Sita, aridatu, kuritadi. Sawa eh? Akiritadi pia hiyo ndoa inakufa. Umeelewa vizuri eh? Akiritadi ndoa inakufa. Lakini ni zote ni njia ya khiari. Walkhiyaru fi jamii luyubi sawaun, na khiari katika aibu zote hizi ni sawasawa tu, sawa ilikuwa kwa mwanamume au kwa mwanamke. Ikiwa shida ziko kwa mwanamume, mwanamke ana nafasi ya kuomba ya kufanya khiari, lakini shida ikiwa kwa mwanamke, mwanamume ana khiari ya kufanya hiyo kuvunjika kwa hiyo ndoa. Kwa hiyo watachagua nini wanataka. Nini dalili za kutaka kuvunjwa ndoa hizi? Wadalilu ala thubuti khiyari fasli fi uyubi sabika ma rawahu Zaid ibn Kabi ibn Umair qal, amesema tazawaja Rasulullahi imraatun min bani Ghifari, Mtume alifanya tukio hili, alioa mwanamke mmoja kutoka katika familia za Bani Ghifari. Faraa sawa bikashaya bayadan, akaona kwenye mwili wake kuna yale mabaranga. Fakala laha nabiyu ilbasi thiyabak wa alhiqu biahlika, vaa nguo zako rudi kwenu. Sawa eh? Una mabaranga tusije tukaambukizana. Elewa vizuri eh? Kwa hiyo Mtume alifanya hiyo mwenyewe, kafanya, sio stori ya kuzunguka, alisema tu kwa mdomo, jambo ambalo yeye amelifanya. Mwanamke huyu alioa mwanamke kutoka kwa familia hiyo ya nani? Ya Ghifari, Bani Ghifari, kwenye ukoo huo akaoa. Alivovua nguo zake akaona hayo mabaranga, akamwambia haya, vaa nguo zako rudi kwa wazee wako. Mtume alikuwa ndo amna kadhi na kadhi ndo mwenyewe, si ndio?
Naelewa yeye ana kadhi Mtume. Kadhi ndo mwenyewe. Yeye ndo mtu wa mwisho, kwa hiyo kamaliza kona tu. Ila wewe hutaki kumaliza mwenyewe kwa sababu sio jukumu lako. Una nafasi hiyo. Si mbona Mtume alimaliza mwenyewe? Mtume ndo top. Si ndio? Tutambue Mtume sio kamaliza mwenyewe kama mume, yeye ni mume na yeye ni kadhi. Umeelewa vizuri hapo? Kwa sababu kulikuwa na top na zaidi ya Mtume, angeenda kumuuliza nani? Ana kumuuliza. Kwa hiyo mbona Mtume alimaliza mwenyewe, na wewe unataka kumaliza mwenyewe? Usijifananishe kwenye eneo hilo eh. Sawa, huyo ana nafasi nyingi. Kama askari leo. Askari akiibiwa anaweza kumkamata mwizi wake mwenyewe akaondoka naye, si ndio? Lakini huwezi kumkamata. Sawa. Hapo imethibiti kurejeshwa kwa sababu ya hayo mabaranga bil khiyari sabiki. Sawa? Kwa khiari zilizotangulia. Je, kuna mtu mwingine ni khunfa? Tunamjua khunfa. Khunfa ni nani? Ni yule ambaye ana jinsia zile mbili. Je, na yeye inathibiti khiari kwake yeye? Wa idha ujida ahadu zawjaini, idha wajada ahadu zawjaini al-akhar, pindi akimkuta mmoja wenye kuoana wawili mwenzake akamkuta kuwa ni khuntha mushkil, fa fi thubuti khiyari fasakhi binisbati lizawji al-akhir kaulani, katika kuthibiti khiari kwa mmoja kati ya mwenzake kuna kauli mbili. Ahaduhuma yathbutu lahu al-khiyari, kauli ya kwanza khiari inathibiti, sawa, lianna an-nafsa taafi min mubasharatihi kal-abras, kwa sababu nafsi yenyewe inachukia kutengeneza uhusiano na mtu kama huyo, kama vile abaras. Kauli ya pili, la khiyara lahu liannahu yumkinuhu listimtaa, hakuna khiari kwa sababu anaweza kumtumia yani usiku akigoma yeye, ndio maana yake haijulikani kipi kina nguvu zaidi. Siku ndo mkeo sasa, na sasa bwana, sikiliza, mimi leo zamu yako inakuwaje? Sawa. Kauli ya kwanza, kauli yenye nguvu, fanya khiari. King'ang'ania itakayokutokea siku moja usiku tunaenda sasa, anataka kuwa yeye mwanamume sasa na ndo mko ndani, ndio utaelewa. Ndio maana kueleza, unaelezaje? Nimefanywa hivi na nani na mke wangu, kweli itawezekana hiyo? Ngumu. Kwa hiyo unatakiwa kuangaliwa vizuri. Wa in wujidat zawja, in wajadat zawja khasiyan wa fihi kaulani binisbati lilghayr, hal yasihu fi lkhaswa alkhiyar, je, inasihi khiyari kwa mwanamke ambaye, kwa mwanamume ambaye zakari zake nani korodani zake hazipo? Mwanamke akikuta kwa mumewe kwamba hizo korodani zake hazipo, kuna kauli mbili. Ahaduhuma la alkhiyari lianna nafsa tafi, ana khiyari kuvunja ndoa. Kauli ya pili la khiyara laha lianna takaddara listimta, kwa sababu anaweza kufanya tendo la ndoa. Kwa hiyo zimepungua hizo tu peke yake. Je, inakuwaje? Abaki kwa mumewe, ana khiari. Mwingine anasema ana khiari ya kubaki ya kuondoka, mwingine anasema mimi sipo khiari. Basi kauli ya pili iko hivyo. Kwa hiyo kauli yoyote itakayotumika itakuwa ni kauli sawasawa. Baada ya kufanya fasiki, kitu gani kinafuata? Athar mutaratiba baada, nini kinafuata? Idha fasakha aqdi nikahi kabla dukhuli sakata almahru, ikivunjwa ndoa kabla ya kumwingilia mwanamke, sakata almahru, mahari itakuwa imedondoka. Sawaun kana alfasakh min jihati rajuli au min jihati almar'a, sawa kuvunjwa kwa ndoa kumetokea kwa mwanamume au kumetokea kwa mwanamke. Liannahu in kana talaba alfasakh min almar'a kanat alfirkatu min jihati, itakuwa kuacha kwa upande wake yeye, fayaskutu maharaha, mahari yake itakuwa imedondoka, kwa hiyo apate mahari tena. Wa in kana talabu lifasakh min arrajuli, ikiwa kuvunja ndoa imetokea kwa mwanamume ndo atake, Kana yani fil mar'ati yarjiu ilayya wa huwa tadlisi bil aibi. Kurejeshwa huku itapata pia mahali rudisho, kwa sababu yeye alificha kasoro aliyokuwa nayo. Kwa nini ulificha kasoro? Kwa hiyo pia mahali inadondoka kwa njia zote mbili. Wewe mwanamke unaolewa ukaficha kasoro zako, sawa. Faswara kaannaha hiya allati ikhtara alfaskha wa in kana fasxu min dukhu baada dukhuli, kuvunjwa ndoa kukiwa baada ya kuingiliwa, sakata almusamma mahla, kilichoitwa mahali kile kinadondoka, sawa. Mtu adai tena mahali yake. Wawajaba mahru mithli, na itapasa apewe mahali ya mfano wake. Ushamwingilia sasa mwanamke yenyewe kumeziba bwana, wakati ushamwingilia utalipa mahali. Kama una deni mahali itabidi umalizie, mwanamke aondoke. Tumeelewa? Umeoa mke wako usiku mwingilia, asubuhi umemwacha, unadai mahali yako, nipeni hali imekula kwako hiyo. Ukipata mwanamke akutegeshea hivyo usiku umwingilia, asubuhi anataka anadai talaka yake, ndio ushaliwa mahali yako hivyo, je, una chako eh? Fayasiru alwatwi kalhasili fi nikahi fasidi. Nimeelewa vizuri eh? Utakuwa ushatapeliwa hiyo. Chakula mzigo usiku kucha, asubuhi mwanamke mimi naondoka kwetu, basi sikutaki tena. Ah, nipeni mahali yangu. Hiyo utafute njia nyingine, uende kwenye khulu huyo unaweza kufanikiwa. Lakini kwa njia ya kudai mahali yako sababu hujakaa naye siku nyingi, hiyo imekula kwako. Tumeelewana vizuri eh? Hiyo ndio hali ya fasakhi nikahi. Kwa hiyo kuna nafasi ya kuvunja ndoa kwa sababu hizo nne. Lakini tukitoka hapo, muda wetu umekwisha kwa leo, tutaangalia khului insha Allahu taala. Somo la khului tutasoma kesho.